Tunapaswa kutambua mambo yaliyo ndani ya majira. Unahitaji kujua majira uliopo kuna mambo gani ndani yake. Jana tumeongea mambo mengi kidogo, tumepita kwenye mifano mingi, tumeona kuna watu wanasemaga sana, kuna watu wanaongeaga sana, kuna watu wanatukanaga sana, lakini tukasaidiwa na akili za kimungu kuelewa kuwa ni siku za mwisho. Kwa hivyo tukahitaji kuwa tuishi na watu hao kwa akili. Jesus. Leo tusafiri kidogo, utangulizi huo unatosha. Leo nataka nikuingize katika eneo jingine jipya kabisa, utendaji kazi wa maombi na akili kwa pamoja katika ustawi wa kanisa. Mwambie jirani yako neno hilo, sema tena, utendaji kazi. Nahitaji sauti. Utendaji kazi wa maombi na akili katika ustawi wa kanisa. Unajua we ni kanisa, eh? Kila mtu anaelewa hivyo. Mchungaji wako alikufundisha we ni kanisa, si ndio? Kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe tuliomwamini Yesu. Kwa hivyo tunahitaji kuomba, tunahitaji akili za Mungu tupambanue mambo. Kuna mambo hatuwezi pambanua kama tukizitumia akili za binadamu, akili za kibinadamu. Tunahitaji akili za kimungu. Wakati wachawi walioko Misri na waliokuwako Babeli walishindwa kwa Bwana utupa akili yale tunapitia, tunajua namna gani tunavuka. Tulisema jana kuna majira ni magumu, lakini yanakujaga majira yaliyo mema. Ukiona unapitia miaka 7 ya neema, ujue kuna miaka 7 ya njaa. Ukiona unapitia miaka 7 ya njaa, ujue kuna miaka 7 ya neema. The moment uko kwenye matatizo, in the moment utakuwa kwenye furaha. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Anasema kila jambo na wakati wake. Mashambulizi ya akili ndio kipengele tunachotembea nacho leo. Kuna watu wanashangaa, andika, ndio kipengele tunatembea nacho leo. Mashambulizi ya akili au fikra. Mgeukie jirani yako, mwambie akili zako zimeshambuliwa au hazijashambuliwa. Muulize, muulize, akili zako zimeshambuliwa au hazijashambuliwa? Anasema zimeshambuliwa. Tutakwenda kuomba, Bwana atarejesha akili zote ambazo shetani aliziharibu. Unashambuliwa. Akili zinaposhambuliwa, maana yake ufahamu wako unashambuliwa, kufikiri kwako kunashambuliwa, uwezo wako wa kuweka vipaumbele na uwezo wako wa kufanya maamuzi hujanielewa. Ninachotaka uelewe ni kuwa Mungu ametuumbia akili. Ndio maana umejua ili niende kanisani nahitaji.